Unaelewa vizuri. Bodi ya ligi kupitia barua ya Simba kufuatilia kweli kuna watu wamezuia basi la Simba.
Mfano Mandala, sasa ikitokea wale watu hawajatajwa wametumwa na nane, lakini bodi ya ligi ikipanga tarehe ya kucheza mpaka siku ya mechi hiyo ikifika, nyinyi Simba Sports Club mtapeleka timu uwanjani?
Na ndio maana bodi ya ligi mpaka sasa hivi hajapanga tarehe mpaka wajulikane wale kina nani wapewe adhabu yao, tarehe ipangwe.
Ikitokea sasa bado hawajajulikana
Haiwezi kutokea hivyo. Hamna uongozi hata, yani wewe kwenye hii nchi hata uue ufanye nini uondoke utakamatwa tu popote. Watajulikana tu, watachukuliwa na watachukuliwa sheria.
tarehe siku ya Ijumaa sasa mna mechi ngumu dhidi ya Dodoma Jiji. Mara kadhaa mmekutana nao, japo mmeshinda kila mechi mliokutana nao, lakini mechi mkikutana nao zinakuwa ngumu. Mnahisi Ijumaa mtatoka tena dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwa Simba hii hakuna mechi ngumu. Sisi tunacheza kulingana na grade ya timu tunayokutana naye. Kama nilivyokuambia, quality ya timu. Ndio maana kucheza na timu za kimataifa tunacheza na quality ya hiyo timu tunayokutana naye. Sisi ndio timu pekee tunacheza mechi tofauti tofauti. Tuna mechi za FA, za ligi kuu na za kimataifa. Kwa hiyo tukicheza na Ahly tunacheza na quality ya Ahly. Tukicheza na Dodoma Jiji quality ya Dodoma Jiji. Tukicheza na Yanga quality ya Yanga. Tukicheza sisi na MT nani sisi, ndio maana kaona kikosi cha leo kile mpira tunaocheza ule. Ndio hivyo, Simba iko hivyo.
Kwa hiyo mechi ya Ijumaa kiporo hakiwezi kuchacha.
Piga mtu. Sisi tunapiga mtu na waambie dabi itakuwepo, tarehe itapangwa na kuja watakuja, taka wasitake.
Wasipokuja mtawafunga kamba, watakuja.
Na kwambia wasipokuja tutafunga kama tutaburuza na watakuja na mpira watacheza.
Shukrani sana Mandala.
Nashukuru.